Baadhi ya wanafunzi wameeleza kuwa changamoto ya maji imekuwa ni kero ya muda mrefu, hali inayowalazimu kukatisha ratiba ya vipindi kwa ajili ya kutafuta huduma hiyo nje ya mazingira yao ya kawaida.
Changamoto ambayo kuna muda mwingine sisi kama wanafunzi tunashindwa kuingia darasani kwa wakati au tunashindwa kuzipata swala zetu kwa nyakati ambazo zinahitajika kwa sababu ya changamoto za maji.
Tunapata tabu kubwa sana tunapokosa maji, hususan sisi mabinti. Maji yakikosekana, yani huwa tunatoka kwenda kutafuta sehemu mbalimbali, yani mitaani, majumbani kwa watu. Kwa kweli tunapata changamoto kubwa sana kuhusiana na maji,
kwa sababu tunategemea maji ya SUWASA. Wakati mwingine maji ya SUWASA yanapokatika anaweza akachukua muda siku 4, 5 mpaka 6, wakati mwingine maji hayapatikani. Sasa yanapokosekana katika masiku hayo, katika taasisi kama hii kuna wanafunzi zaidi ya 100. Bila maji hakuna, kwa vyote vile hakuna udhu, hakuna usafi, hakuna chochote kitakachofanyika.
Na katika mtaa wangu wa Sabasaba, kwanza kuona wanafunzi wanapohangaika wanazunguka mtaani kutafuta maji inaleta kero kwa wale wanafunzi. Maji yapatikane na ndivyo wanafunzi wataweza kumudu kusoma vizuri na masuala ya kiafya itakuwa yamekwenda vizuri, hasa wanapopata huduma hii ya maji.
Aidha, uongozi wa chuo hicho kupitia mudiri wake Sheikh Mohamed Juma Ihucha, kutokana na changamoto hizo ametoa wito kwa Waislamu, wahisani na wadau mbalimbali kuwashika mkono.
Niwaambie katika swadaka iliyokuwa bora ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameihimiza ni saqyul ma, ni kunyesheleza maji. Tunawaambia wafadhili na wahisani na wale wapenda maendeleo na wale wenye kuupenda Uislamu wao kwamba tunawaomba watuchimbie kisima. Mwenyezi Mungu atawalipa katika thawabu zake na malipo yake, kwa sababu unapofanya swadaka ya kuchimba kisima katika msikiti, hiyo ni katika sadaqatun jaria, ni swadaka yenye kuendelea, ni swadaka yenye kudumu ambayo kwamba itasaidia jamii. Na sisi matarajio yetu kwamba maji haya yatakapopatikana tutasaidia hata jamii inayotuzunguka msikiti.
Kwa mawasiliano na michango unaweza kuwasiliana na uongozi wa chuo hicho kupitia namba 0784999147. Nikiripoti kutokea hapa mkoani Singida, Fuadi Kasim Watuta wa Mahaasin TV.